Kwa jina naitwa Jovin Gabriel Kitundu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mapinduzi. Ni kweli tukio hili nimeshuhudia baada ya kupata taarifa kwa viongozi wa idara ya maji, ambapo walitaka kuja kuthibitisha kwa jambo la mwananchi wangu ambalo analifanya. Baada ya kufika pale nimekuta kweli tukio limefanyika na walitaka kufanya mawasiliano ya kuongea moja kwa moja kama jamaa wa karibu, kupeana taarifa au kupeana ushauri, lakini hakuweza kufungua mlango. Ikanibidi mimi sasa kama mwenyekiti na ndio mwananchi wangu wa kawaida niombe nafasi ya kumwita. Nikaingia ndani kumwita awamu ya kwanza, sikupata ujumbe wowote ambao unanikaribisha karibu, nimefika. Na nikajitambulisha, mimi ni mwenyekiti wako, fungua tuweze kuongea juu ya swala hili ambalo la huduma ya maji. Basi nimetumia hivyo karibia mara tatu nzima, lakini hakuweza kutoka. Kwa hiyo basi baadaye nitoka nje na kuambia kwamba bwana huyu naona kama hatoki na hawezi kufungua mlango. Ndipo nikaenda sasa kuangalia mara ya pili, kuangalia sasa zoezi linafanyaje ili kusudi haki itendeke kwa watu wa idara ya maji ambao wanatusaidia sisi kupata huduma ya maji kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo tukaona kwamba sasa tutumie njia mbadala nyingine ya kupata huduma za juu. Kwa hiyo tukaomba ofisi ya polisi, idara ya polisi, tukapata mkuu mmoja kama amekuja. Tukajaribu tena kupita mara ya pili tukiwa wote ili kusudi atoke lao tuweze kuongea kwa awamu ya kwanza au awamu ya pili na tushirikiane pamoja na watu wa huduma ya maji, lakini napo hajatoka.
Naitwa Joseph Benezet Kang'ombe, ni diwani wa kata hii ya Ilembo, manispaa yetu ya Mpanda. Ni kweli tukio lilitokea eneo la Mapinduzi huko kwamba kuna mtu amevuta maji kaharibu utaratibu wa serikali. Kwa kweli mimi nitoe wito tu, mimi kama mheshimiwa diwani najaribu kupambana kuhakikisha miradi mingi inakuja kwenye kata hii ya Ilembo, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 amejitahidi kwa kiwango kikubwa kuhakikisha miradi mingi inakuja katika mkoa wetu huu wa Katavi. Ulitokea uharibifu wa madirisha, lakini leo kuna mtu amechipusha maji kinyemela. Kwa kweli mimi kama mheshimiwa diwani sitakubaliana na jambo hili, na yule mtu kama kuna uwezekano achukuliwe hatua. Haiwezekani sisi waheshimiwa madiwani tunakaa kwenye vikao kuhakikisha kila kata inaenda inapelekewa miradi, alafu kuna mtu tu anakuwa ni mjanja mjanja. Kwa kweli mimi kama mheshimiwa diwani sitakubaliana na jambo hilo. Hakikisho yule mtu anakamatwa na anadhibitiwa ili kosa hili alisije kurudia mtu mwingine.
Kwa majina anaitwa Renatus Mzurikwao, meneja huduma kwa wateja, Mamlaka ya Maji Mpanda. Ndio, kama mlivyoona tukio hili la kuhujumu uchumi wa maji au wizi wa maji unaweza kuita, tumelikuta kwa mteja wetu ambaye amekuwa akichepusha maji, hatujui ni kwa muda gani, lakini tukio hili hasa katika wiki hii ya huduma kwa wateja, tukiwa tunatembelea wateja kutoa elimu mbalimbali, tumekutana na tukio hili ambalo kwa kweli si zuri kwa uchumi wa mamlaka ya maji, uchumi wa maji, lakini pia kwa huduma zetu ambazo tunatoa hapa katika manispaa ya Mpanda. Tumekuta mita iko nje, lakini tumekuta kwamba wamechepusha maji yetu na huyu mtu anajua anachokifanya, lakini tumejitahidi kujaribu kuwasiliana naye, lakini hajaweza kutoka nje. Kwa hiyo viongozi wa mtaa wamekuja, jeshi la polisi limekuja. Nafikiri tutaenda mbele zaidi ili tuweze kuangalia namna gani ya kuweza kumpata ili kuweza kujua, cha kwanza kutoa elimu kwamba jambo hili sio sahihi, linatupunguzia mapato. Pamoja na vitendo hivi kama na wananchi wengine wanafanya, linatupunguzia mapato na kuzorotesha huduma za maji hapa Mpanda.
Majina naitwa Hilary William Shija, ni mfanyakazi wa Mpanda MUWASA. Kwa tabia hii ya wateja ambao wanajiunganishia maji kinyemela, moja inatuathiri kwa moja, tunapoteza mapato ambayo yatakiwa yaingie kwenye akaunti husika, ndio maana anakuwa anatumia maji bure ambayo hayasomeki kwenye mita. Kwa maana hii inaathiri katika usomaji, unakuja msoma mita anasoma mita kadhaa, kumbe kuna mita kadhaa zimeshachepushwa na zimeshatumika tayari. Kwa maana hiyo sasa, namna ya majumuisho ya jumla ya maji kwamba tumekusanya kiasi gani cha maji, kwa sababu kama alitumia lita 1 ukamwekea nusu lita, ina maana.